Na mtazamaji, karibu katika awamu ya pili ya Kipenga 2022. Mimi ni wako Dennis Mwendwa. Mtazamaji, kumbuka kwamba unaweza kushiriki katika Kipenga 2022 kwa kututumia na arafa fupi au kipenda SMS kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0782 705 705. Mtazamaji, tuma swali lako kupitia nambari hiyo na nitaweza kuuliza waheshimiwa wa leo ambaye ni Benjamin Munyao anayemezea mate kiti cha ubunge wa eneo bunge la Machakos kupitia tiketi ya UDA na Fred Mutuku ama Mutua ambaye anapania kumezea mate ama anamezea mate kiti cha uwakilishi wadi eneo la Athi River. Karibuni tena. Labda Benjamin, umezungumza ukasema kwamba kutakuwa na ama siasa za uchaguzi mkuu ujao zitabadilika pakubwa kulingana na msimamo wa Raila Odinga. Je, hilo linamaanisha kwamba Raila ana ushawishi mkubwa katika taifa letu?
Sio haswa ati yako na ushawishi mkubwa, lakini kama sisi wananchi wa Kenya tunajua ile kiongozi bora ambaye tutapatia kura, ni kwa sababu matarajio ya watu ni tofauti, na pia tutakapoenda kupiga kura tutapiga kura katika njia ya kisiri, sio ile ilikuwa kitambo tulikuwa tunafanya ati lolongo. Kwa sababu hiyo kusema hiyo ni kusema kwamba tofauti utaingia atakapoamua kama atakuwa mgombeaji ama pia atakuwa mgombeaji. Kwa sababu pia kuna hiyo uwezekano anaweza pia kusema yeye atoshi, mwingine anatosha. Na hivyo hivyo ni kusema pia hata wale wagombeaji wengine wa kirais tumejipanga vizuri, kwa sababu sisi ni watu wa kujipanga.
Tukisalia katika swala hilo, Fred, unadhani kwamba ushawishi wa Raila Odinga ni ushawishi mkubwa katika siasa za mwaka 2022?
Yeah. Naweza sema ushawishi ndio utakuwepo, lakini pia kuna wagombea wengine naamini watakuwa na ushawishi mkubwa hata kuliko Raila Odinga. Kumbuka amegombea mara nne na hajaibuka mshindi, na watu wamekuwa na mshika mkono. Imefikia mahali watu wamechoka, watu wamechoka na wanahitaji mabadiliko. Hivyo basi naona licha ya kwamba ni haki yake ya kidemokrasia kugombea kile kiti ama ule wadhifa wa kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, wapo wengine ambao wana ushawishi zaidi kumliko Raila Odinga.
Ben, na iwapo atasema hataki,
Iwapo akisema hataki, pia itategemea ni nani ambaye atashikwa mkono. Na hata akishikwa mkono, nimesema kwamba wananchi wa Kenya ndio wataamua nani atakuwa kiongozi wao.
labda tumpe nafasi Fred aweze kujibu swali hilo hilo tu.
Ehe. Kwa maoni yangu Raila alisimama 2013 kwa mwavuli wa CORD, na kulikuwa na mkataba ambao alikuwa nao na wale vigogo wengine walikuwa kwa CORD. Alikuwa presidential candidate 2013 na running mate alikuwa Bwana Stephen Kalonzo Musyoka daktari. Tulipoingia kinyang'anyiro cha 2017 kulikuwa bado na mkataba na Raila Odinga alikuwa amepeperusha bendera kama mgombea wa urais kwa mrengo wa NASA, huku makamu wa rais akiwa Kalonzo Musyoka. Mkataba ulikuwa ni baada ya huo uchaguzi, ule uchaguzi mwingine utakaofuatia iwe ni zamu yake Daktari Stephen Kalonzo Musyoka. Hivyo basi naona hata tarehe 9, tarehe 10, I'm sorry, kuna uwezekano Raila atangaze kwamba imefika sasa zamu yangu ni muunge mkono Bwana Stephen Kalonzo Musyoka. Yeah.
Labda tukisalia katika hilo tu swala nzima la kumuunga mkono, wewe umesema kwamba anaweza kumuunga mkono Kalonzo Musyoka.
Yeah.
Labda Ben atuulize, unafikiria ni nani ambaye anatosha kuunga mkono na Raila Odinga?
Kunao baadhi ambao wako katika hiyo kinyang'anyiro, na Wakenya wa leo wanangoja yule kiongozi ambaye ako na maneno, ako na mipango thabiti ya kupeleka nchi yetu mbele, kwa sababu wamezoea mara mingi kungoja uongozi upewe uongozi. Uongozi wa Kenya umefika wakati, sio ile wakati watu walikuwa wanapewa, ni watu wananchi wa Kenya wanaamua huyu ndiye ile kiongozi ambaye tunataka. Mimi kulingana na hiyo swali ni kusema kwamba hata kama akisema ataunga Kalonzo Musyoka mkono ama aunge nani mwingine, I think I want to believe still Kenyans have the word
to decide.
to say yes.
Umezungumza Bwana Philip, Bwana Fred kidogo kuhusu uwezekano wake kumuunga mkono Kalonzo Musyoka.
Sure Fred.
Je, ni kwa nini amuunge mkono Kalonzo Musyoka? Maanake umezungumza kuhusu mkataba wa 2013 na 2017. Lakini kuna uwezekano mwingine amuunge Kalonzo. Kumbuka kwamba mikataba huwa zinakuja na wanasiasa wanabadilika.
Ni kweli kabisa wanasiasa huenda wakabadilika. Juzi tulikuwa na mkutano kule Kasarani ambapo Bwana Kalonzo ambaye ni kiongozi wa Wiper alikuwa anazindua azimio lake la kuwania urais mwaka ujao. Miongoni mwa wageni ambao walikuwa wamealikwa, mmoja wao ni Bwana Raila Odinga. Na alisema kinangaubanga kwamba wako barabara moja na Bwana Kalonzo Musyoka, japokuwa sasa hivi kila mtu anatembea njia yake, lakini ifikapo pale mbele wataunganika kwa pamoja. Hivyo basi ninaona kuna uwezekano mkubwa watakapoungana amuunge mkono Bwana Kalonzo Musyoka.
Na
Mimi nafikiri ya kwamba mwaka 2007 kati alikuwa ameungana na Ruto. Ukiangalia huko wakati hiyo wakati alikuwa amesema kwamba yeye atagombea kiti na atakuwa na prime minister. Raila alipoomba kura na sikutosha, kwatokea nafasi ya prime minister ambapo ilikuwa ipewe deputy president ambaye ni Ruto, si alimruka. Hivyo hivyo siamini ya kwamba hata wakati hii ikifika yeye mwenyewe ataweza kuunga mtu mwingine mkono, kwa sababu ukiangalia historia ambayo imepita, hajakubali pia kupatia mtu mwingine nafasi kuwa kiongozi.
labda Fred tueleze. Labda je, kuna uwezekano tena badala wa Raila kumuunga mkono Kalonzo iwe ni the other way, upate ni Kalonzo anamuunga mkono Raila?
Kuna kitu watu huwa wanasema Raila kwamba hajawahi unga mtu mkono, lakini tukipiga taswira nyuma mwaka wa 2002 Raila aliweza kumuunga mkono rais wetu mstaafu Bwana Emilio Stanley Mwai Kibaki. Kwa hivyo kuna uwezekano Raila akamuunga mkono Bwana Kalonzo, na nimeng'ata pale, kuna uwezekano Bwana Raila akamuunga mkono kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka. Hata hivyo Raila asipomuunga mkono Bwana Kalonzo Musyoka pia ako na uwezo wa kuchukua hiki kiti. Ni kiongozi ambaye anapendwa na jamii zote. Na tukirudi nyuma mwaka wa 2007 nyota ya Kalonzo ilikuwa imeng'aa sana, na kuna dhana ambayo watu huwa wanadhani Kalonzo aliweza kumwacha Raila, lakini sio hivyo. Chama kilikuwa kimoja cha hao vigogo na kilikuwa kinaitwa ODM Kenya, na yule mgombea alikuwa bora zaidi kati ya wale vigogo walikuwa pale ni Bwana Kalonzo Musyoka. Lakini ile mbinu ambayo walikuwa wanataka kuitumia ili kumteua atakayepeperusha bendera ilileta tashwishi kidogo, na hawa vigogo wengine wakaona tukitumia hii njia Bwana Kalonzo Musyoka atakuwa mgombea na atachukua kile cheti cha kugombea. Hivyo basi Bwana Raila akakimbia kwa bwana mmoja anaitwa Mugambi Imanyara, akanunua certificate ya ODM na akakimbia akamwacha Kalonzo, akaenda barabara yake. Hivyo basi ni kama alimuogopa, ni kama aliogopa Kalonzo na akachukua ile barabara ya kwenda kutafuta ama kununua certificate ya chama cha ODM. Yeah.
Na huoni uwezekano kweli wa Kalonzo kumuunga mkono Raila? Manake kumbuka hii ni siasa na siasa hubadilika.
Siwezi kataa kama anaweza kumuunga mkono, lakini kumbuka Kalonzo amemuunga mkono kwa dhati mwaka wa 2017 na akalirudia hilo mwaka wa 2000 samahani, mwaka wa 2013 aliweza kumuunga mkono Bwana Raila Odinga. Vile vile akarudi akamuunga mkono mwaka wa 2017. Tukienda mwaka wa 2022 na hiwe kwamba ni Kalonzo tena anamuunga mkono, basi wale wafuasi wa Kalonzo hawatakuwa na imani naye tena, na pia watu wamechoka katika ule mrengo, wanahitaji sasa tuwe na mpeperushaji bendera mbadala, lakini sio yule ambaye amezoewa na wale wapinzani wake.
Labda Bwana Benjamin, tuzungumze kidogo kuhusu mrengo wa OKA. Je, kwa mtazamo wenyu kwa chama cha UDA, mnafikiria ni nani kiboko yao kati ya wote ambaye mkimenyana pale mnaweza kusukumana kidogo?
Unapoenda katika michezo unakuanga na mipango ya kushinda. Unakuanga kabisa umejiandaa kwenda kushinda. Sisi tumejiandaa kwa sababu slogan ama ile nini yetu tumeweka kusema bottoms up. Very many Kenyans, they are product of that bottoms up economy. Wametoka kule chini wakipanda juu. And ndio maana nasema sisi, mimi nikiulizwa as a person seated here, I want to say we have the upper hand.
Hamuogopi yeyote kwa katika mrengo wa OKA?
Sisi hatuogopi yoyote kwa sababu ni muhimu kuwa na stand na kuwa na hiyo kujiamini pia.
Labda Fred, tueleze katika OKA ni nani kiboko yao kati ya wote na wanaweza kumteua nani kuteua ama kupeperusha bendera ya muungano huo?
Nitasema wale vigogo ambao wako kwa Hoka wanatosha, japokuwa kuna mmoja ako juu ya wale wengine. Kwa nini? Tukiangalia Bwana Stephen Kalonzo ako na takriba kubwa katika utumishi wa serikali. Hakuna mgombea yeyote mwingine pale kwa Hoka ambaye ametumikia serikali vile Kalonzo ameweza kutumika. Kumbuka baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007 aliweza kuteuliwa kuwa makamu wa rais na alifanya kazi chini ya rais mstaafu Mwai Kibaki kwa miaka 5 pasipo msukumano, na kila mtu alipendezwa na kazi yake Bwana Stephen Kalonzo. Kwa hivyo naona Kalonzo bado ndiye bora zaidi kuliko wale wengine.
Na labda kuna uwezekano wa OKA muungano mzima labda kumuunga, maana kumekuwa na ushawishi kumuunga kinara wa ODM Raila Odinga, ama pia kuelekea upande mwingine na kumuunga mkono naibu wa rais Dr. William Ruto.
Itakuwa vigumu kuwaunga wale mojawapo ya wale wagombea wengine, naibu wa rais wa sasa ama kiongozi wa ODM. Mrengo wa Hoka ulipofunguliwa, malango yaliachwa wazi. Kunayo nafasi ya Bwana Raila Odinga kujiunga na mrengo wa Hoka na amekaribishwa, lakini asije na masharti kwamba lazima nipeperushe ile bendera, lakini nafasi yake imetengwa na hipo na tunamkaribisha.
Labda Bwana Benjamin, tueleze hiyo wiki jana tumeona naibu wa rais Dr. William Ruto ametembea katika eneo la Ukambani katika lengo la kuwarai wakazi kumuunga mkono. Je, hiyo inamaanisha kwamba eneo la Ukambani ina kura mingi na ambazo naibu wa rais angependa kuchovya?
Hiyo ni kweli, ni kwa sababu kidemokrasia kila mtu anaruhusiwa kwenda katika pande zote za nchi kuomba kura. Na unapoangalia katika zile mikutano ambazo tunakuwa nazo, unaona umati ambao unatoka kuja ili kusikiza naibu wa rais. Wiki jana ambayo alipokuwa hapa Machakos, watu walishuhudia kwamba pia wako na imani sana na naibu wa rais na hiyo chama yake.
Labda Bwana Fred, hamuogopi kwamba naibu wa rais William Ruto anaweza kuchukua ngome ya Ukambani ambayo inakisiwa mara nyingi ni ya kinara wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka?
Yeah. Naibu wa rais ako huru kuja Ukambani na kunena na wapigaji kura wa Ukambani, lakini tutakuwa tunadanganyana tukisema anaweza kuimiliki ngome ya Ukambani ambayo imekuwa ni ngome ya Wiper. Alikuja ndio na tulimuona na watu walitoka kwa wingi, lakini kuna kitu ambacho kinavutia watu kuja katika mikutano ya naibu wa rais, na kile kinachovutia watu ni kile ambacho amekiweka kwenye mfuko. Alikuja juzi na matarajio ya watu yalikuwa kinyume, watu waliachwa wakipigana, sababu tumeona makamu wa rais kila mahali anatembea amebeba mamilioni ya pesa ili kuweza kuwarai. Mimi nadhani ana uwezo wa kuongea na watu bila kuingia mifukoni mwake na kuwashawishi. Kilichotendeka wiki iliyopita kiliacha eneo likiwa na kutoelewana, kwa sababu tukiangalia mbunge wa Mwala aliachiwa kibarua kigumu sana kuwapatia wale ambao walikuwa wamejitokeza kuja kwa mkutano pesa yao. Manake wanapojitokeza Walikuwa wanatarajia watapata ile listening allowance, if I may call it so, na ilikuwa kinyume. Sijui hazina yao imeenda chini ama kumekuwa namna gani.
Na bwana, labda tumpe Bwana Benjamin nafasi kidogo aweze kukujibu. Dakika tu moja tu kabla tuchukue mapumziko mafupi, manake naelezewa na mwelekezi wangu kwamba muda.
Asante. Naomba nimjibu Mheshimiwa
Naam.
Fred.
Naam.
Hiyo ni nataka nikataane na hayo mambo kwa sababu sio jambo, sio ile kitu kwa mfuko ambayo ilifanya wananchi wa Machakos watokelezee wasimsikize rais. Ni kwa sababu ako na manifesto mzuri ambayo inashika mioyo yao, kwa sababu hizo zilikuwa za kusaidia wafanyikazi, wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo, lakini ikakuwa imekuwa perceived in a different way to mean ametoa ndio waweze wakuje, but that was not the case because mimi nilikuwa hapo, niliona.
Mtazamaji, kumbuka kwamba maoni ya wageni wetu ni maoni yao na kwamba sio maoni ya runinga ya Undugu TV. Mtazamaji, katika swala hilo hilo tutachukua mapumziko mafupi, lakini tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu, maana tuna mengi ya kujadili hapa katika Kipenga 2022. Mimi ni Dennis Mwendwa, mtazamaji usiondoke. Na mtazamaji, karibu katika awamu ya pili ya Kipenga 2022. Mimi ni wako Dennis Mwendwa. Mtazamaji, kumbuka kwamba unaweza kushiriki katika Kipenga 2022 kwa kututumia na arafa fupi au kipenda SMS kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0782 705705. Mtazamaji, tuma swali lako kupitia nambari hiyo na nitaweza kuuliza waheshimiwa wa leo ambaye ni Benjamin Munyao anayemezea mate kiti cha ubunge wa eneo bunge la Machakos kupitia tiketi ya UDA na Fred Mutuku ama Mutua ambaye anapania kumezea mate ama anamezea mate kiti cha uwakilishi wadi eneo la Athi River. Karibuni tena.
Asante.
Labda kidogo tuzungumze, tumezungumza kuhusu ziara ya naibu wa rais Dr. William Ruto katika eneo la Ukambani. Hiyo majuzi tuliona kwamba kinara wa ODM Raila Odinga aliweza kuzuru eneo la Makueni ambapo ilionekana kwamba aliweza kuungwa mkono ama kuungwa mkono na magavana watatu wa eneo la Ukambani. Labda Bwana Fred tueleze hilo linaashiriaje kuhusu kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ambaye hakuwepo katika mkutano huo.
Ni kweli kabisa Bwana Raila Odinga aliweza kutembea maeneo ya Ukambani na haswa kaunti ya Makueni. Wale magavana watatu wa Ukambani, mmojawapo akiwa ni Madam Charity Ngilu, gavana wetu wa Kitui, Kivutha Kibwana, gavana wetu wa Makueni, na pia Bwana Alfred Mutua, gavana wa Machakos, waliweza kumlaki ndio kule Makueni. Na walipounganika naye, kwanza tuliona gavana Mutua akisema atamuunga mkono, na baada ya majuma mawili Mutua tena akakuja akasema atauania urais. Japokuwa hilo ni swala ambalo linaweza kueleweka, manake Mutua ni mtu wa sinema. Leo hii anaweza nena hili, kesho akanena lile, kesho kutwa lingine tofauti. Kuja kwa Raila Ukambani kunaweza leta dhana kwamba sababu alipata idadi kubwa ya watu wanamuunga mkono, lakini nataka ieleweke kwamba Ukambani ni ngome ya Bwana Stephen Kalonzo Musyoka.
Lakini kumbuka kwamba katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Nguu Masumba, kinara wa Wiper ama aliyeungwa mkono na Wiper aliweza kupoteza pakubwa kwa mgombea aliyekuwa anaungwa mkono na gavana wa Makueni Kivutha Kibwana. Je, hilo linaashiria kwamba ngome ya Kalonzo labda inamkwepa kidogo?
Katika huo uchaguzi wa ward kule maeneo ya Nguu Masimba, hilo tulilishuhudia, lakini kuna matatizo ambayo yalikuwepo katika kumteua mgombea, na ni swala ambalo linaangaliliwa kwa kina sana na secretariat ya Wiper ili hilo jambo lisije likajirudia tena katika haya maeneo ama katika gombe ya Bwana Kalonzo Musyoka.
Labda Bwana Munyao Benjamin, tueleze nominations za UDA ambazo zinakuja. Utaweza kumbwaga mbunge wa eneo bunge kwa sasa hivi Victor Munyaka?
Nimejiandaa kabisa, na pia siasa ni hesabu. Sisi tuko wawili, mimi na ndugu yangu mkubwa Munyaka. Na kama vile unajua nomination zinakuja mwezi wa 4, na kutoka sasa mpaka nomination tuko na karibu miezi 3 ambazo tuko hapo tukifanya siasa. Na juzi nikasema kwamba mimi niko tayari kwenda nomination na yeye. Akinishinda mimi narudia tena nitamsupport. Nikimshinda pia mimi naomba pia ni support. Ni kwa sababu tulisema kwamba katika UDA tutafanya fair and free nominations. Lakini hesabu ikiwa mbaya, tukiona kama itakuwa mzuri, then tutajua the way forward.
So, kwa hivyo kuna uwezekano kwamba ukiweza kupoteza katika nomination hizo unaweza kumuunga mkono Bwana Munyaka?
Mimi ndamuunga mkono kama itakiwa fair and free.
Ehe.
Yeah.
Okay.
Na pia naomba pia hata mimi nikimshinda pia hata yeye aniunge mkono.
Na mkumbuka kwamba Munyaka ameonekana kwa mara nyingi akizuru maeneo haya na akitangamana na naibu wa rais Dr. William Ruto. Kwa hivyo una uhakika kabisa kwamba hilo silo swala lolote na kwamba hautishiki.
Hilo hanitishi kwa sababu wananchi wa Kenya ama watu wa Machakos ndio wataamua. Pia inafika wakati watu wanachoka na pia wangependa kuwa na mabadiliko. Lakini mimi naomba kabisa tuwe na free and fair nominations na tutakubali matokeo.
Labda Bwana Fred, tueleze kwamba siasa za Ukambani kwa jumla kuna vile zimebadilika ama ziko tu kama kawaida?
Sure. Oh, siasa za Ukambani naweza sema zimechukua mkondo mwingine. Tulipokuwa tunaanza haya mahojiano yetu niliwaambia tutaangalia nyakati tatu: wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Ukiangalia pale nyuma tumekuwa na vigogo wawili wa eneo letu la Ukambani, Daktari Stephen Kalonzo Musyoka na Madam Charity Ngilu. Kwa wakati mwingi tumeona kila mmoja anaenda barabara yake, lakini kwa wakati huu wanaongea sauti moja. Tulipompoteza kigogo mmoja wa kisiasa, na Bwana ailaze roho yake mahali pema, Bwana Richard Kalembe Ndile, tukiwa kwa mazishi tuliona viongozi wote Ukambani wakiwa pale na waliongea na sauti moja, na wakasema katika uchaguzi ujao ili eneo litaongea ama litakuwa na usemi mmoja kama vile yale maeneo mengine yanapofanya. Tukiangalia eneo la Mlima Kenya, sauti ni moja. Tukiangalia Magharibi, sauti ni moja. Tukiangalia bonde la Ufa, sauti ni moja. Hivyo basi hata Ukambani tunaona wakati huu sauti itakuwa ni moja.
Mimi ningependa kuongea hapo kwa ndugu yangu Fred. Naamini ya kwamba siasa za Ukambani zimebadilika kabisa. Kwa sababu sio kama zamani watu wameelimika kiasi ya kwamba hawangependa kuletewa kiongozi. Wao wenyewe ndio wataka kuchukua kiongozi. Kwa hivyo tukisema ati bado tutaongea na sauti moja, hiyo ni kusema ni kujidanganya. Yaani tusituongeange ukweli. Tutakuwa na milengo tofauti tofauti.
Labda kidogo Bwana Fred, kabla tu upate fursa ya kumjibu, labda tuelezee kwamba umesema kwamba eneo la Ukambani litakuwa linazungumza kwa sauti moja, lakini tumeweza kuona gavana wa Machakos Alfred Mutua ametangaza nia yake ya kuwania urais.
Yeah.
Vile vile pia gavana wa Makueni ametangaza nia yake ya kuwania kiti cha urais. Je, hii itaashiria kwamba kura za eneo la Ukambani zitaweza kugawanyika iwapo wote wataweza kwenda kivyao bila kumuunga mkono mtu yoyote?
Kuna jambo ambalo nataka nikuhakikishie. Nimekuambia gavana wa Machakos juzi alisema yeye anamuunga mkono kinara wa ODM Bwana Raila Odinga. Jana ametangaza wazi kwamba yeye mwenyewe binafsi atagombea urais. Na nikakwambia ni mtu wa sinema. Baada ya wiki moja unaweza sikia akisema sasa namuunga Bwana Stephen Kalonzo Musyoka mkono. Kwa gavana wa Makueni Bwana Kivutha Kibwana, tunaweza ona awamu yake ya kwanza akiwa gavana wa Makueni. Ni kweli kwamba kulikuwa na shida kubwa sana kati yake na wale wawakilishi wodi wa Makueni. Ikafikia wakati serikali ya Makueni irudishwe katika central government.
lakini rais akaingilia kati. Kwa hivyo tukiangalia utendaji kazi wake wa awamu ya kwanza kama gavana, na turudi tuangalie ule utendaji kazi wake wa awamu ya pili kama gavana, hatuoni kwamba kama ana ushawishi mkubwa wa kuwania kiti cha urais. Kuna kitu ambacho kinasumbua magavana 21 ambao wameenda awamu zao mbili kama governors. Katiba tulio nayo sasa hivi haikuruhusu ugombee kiti cha ugavana mara tatu, na wengi wao akiwepo gavana wetu Alfred Mutua, akiwepo gavana wetu wa Makueni Bwana Kivutha Kibwana, wamemaliza zile awamu zao za kuwa kama gavana. Wako na shida sana, hawajui watarudi chini waombe kiti cha useneti ama ubunge ama wataenda wapi. Hivyo basi ni swala ambalo linawasumbua na ni lazima wajitetee ili katika serikali ambayo inakuja wawekwe mahali, pengine wanaweza kuwa mawaziri ama maambassadors. Hivyo basi mi naona ni mbinu wanazozitumia, lakini siwaoni wakienda kwenye debe. Watarudi na wamuunge mkono kinara wa Wiper Bwana Kalonzo Musyoka.
Na je, iwapo hatamuunga kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na waamue kumuunga labda kinara wa ODM Raila Odinga ama naibu wa rais Dr. William Ruto, hilo litaashiria kwamba kuna kura za Ukambani ambazo wataweza kutoka nazo?
Kama jamii kuna kitu ambacho tunaangalia. Tunatazamia katika serikali ambayo tunaenda kuiunda, wakati keki inagawanwa tuwe pale hata sisi tuweze kupata donge letu. Hivyo basi naona kukiwa na mazungumzo katika viongozi wetu, warudi waongee kwa sauti moja, watavuta taswira nyuma na warudi waongee kwa sauti moja. Sioni wakimuunga mwingine yeyote yule mkono. Hata tukiangalia uchaguzi ambao tulikuwa nao mwezi wa tatu wa useneti katika eneo la Ukambani, ndio Mutua na chama chake cha Chapchap waliweza kumtoa mgombea Bwana Katuku, lakini hakuenda kwa debe. Ikiwa imesalia masaa tu aliweza kujiuzulu katika kule kugombea. Tukasalia na mgombea ambaye alikuwa amefadhiliwa ama ni mgombea wa Huda Bwana Albanas Ngengele. Ukiangalia idadi ya kura ambazo Ngengele alipata na zile ambazo mgombea wa Wiper aliweza kupata, mi naona hii ngome ni ya Wiper, na ni funzo kwetu na ni somo kwetu kwamba hakuna mgombea atakayetoka nje atakayeungwa mkono jinsi mgombea wetu wa chama cha Wiper atakavyoungwa mkono na hii himaya yake.
Labda Bwana Benjamin tueleze kwamba nyinyi kama wana UDA kuna vile mnatazama eneo la Ukambani mkitafuta kuunga mkono labda na magavana watatu wa Ukambani ama pia kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka.
Sisi siamini ya kwamba tunatarajia kuungwa mkono na gavana yeyote. Ni kwa sababu wale magavana ambao tuko nao, ni ukweli, jana pia Mutua mwenyewe alitoa manifesto yake. Hiyo ni dhihirisho ya kwamba yeye pia anatazamia kwenda kwa ndebe. Hivyo hivyo Kibwana mwenyewe ametazamia pia kwenda kwa ndebe. Sisi hatushiki wala hatutarajii gavana yote atunge mkono. Lakini ukweli ni kwamba sisi tuko na wananchi ambao ndio wanafanya uamuzi. Ndio sababu tumekatalia pale mashinani, tukiwaelimisha, tukiwaeleza na wanatushika mkono.
Labda kidogo tuzungumze kidogo tu kuhusiana na eneo la Mlima Kenya. Kumbuka kwamba viongozi ama wagombea wengi ambao wanamezea mate kiti cha urais wamekuwa wakifanya ziara katika eneo la Mlima Kenya. Je, unafikiria kwamba naibu wa rais Dr. William Ruto ambaye sasa hivi ama hii leo alikuwa katika eneo hilo, kuna uwezekano wa eneo la Mlima Kenya kupiga kura kama zimegawanywa, kama wamegawanyika? Kumbuka mara nyingi eneo hilo limeweza kupiga kura kama eneo moja.
Juzi ukikumbuka katika runinga walisema kwamba wakati huu raundi hii hatuletewi kiongozi. Sisi wenyewe ndio tutafuta kiongozi. Kwa sababu tunangoja naibu wa rais ameenda Mount Kenya, na pia kinara wa ODM ameenda Mount Kenya. Juzi Kalonzo pia alikuwa huko Mount Kenya, wakijaribu kutafuta ni nani ambao watashikana yeye wapange serikali. Kwa sababu ile regional balancing. Kumbuka pia nilisema siasa ni hesabu, unaangalianga penye kuna kura mingi na kura kidogo na balance inakuwa mzuri. So ndio sababu nasema Mount Kenya round hii hawatapiga kura kama block.
Kwa sababu wao wenyewe waliamua hawataki kuletewa kiongozi, hawataki kuchagua kiongozi wao.
Labda Bwana Fred tueleze kwa nini eneo la Mlima Kenya?
Eneo la Mlima Kenya, hatutadanganyana, liko na wingi wa wapigaji kura. Lakini hata hivyo ninataka kuwaambia kwamba eneo la Mlima Kenya litaongea na sauti moja. Eneo la Mlima Kenya, kumbuka, ndilo ambalo limetupatia rais ambaye anatutumikia kwa sasa. Rais mstaafu pia aliweza kutoka katika eneo la Mlima Kenya. Kuna wanasiasa ambao wameweza kusema kinagaubaga kwamba kura ya Mlima Kenya ama wanasiasa wa Mlima Kenya huwezi ukawanunua, lakini unaweza ukawakomboa. Wanangojea wasikie mwelekeo ambao wataupewa na rais wetu Bwana Uhuru Kenyatta. Hivyo basi naona bado mwelekeo ambao wataweza kupatiwa na rais ndio watakaofuata.
Kwa hivyo nafikiria kwamba yeyote ambaye ataweza kuunga mkono na Rais Uhuru Kenyatta ataweza kuchukua kura nyingi zaidi katika eneo la Mlima Kenya. Kumbuka kwamba uhusiano wa naibu wa rais na rais umekuwa na tashwishi kidogo katika muhula huu wake wa pili.
Ni kweli umekuwa na tashwish, lakini tukiangalia pale nyuma, kila rais ambaye ameibuka mshindi ameungwa mkono kutoka kwa ule Mlima Kenya. Hata rais wetu Uhuru aliungwa mkono na rais mstaafu Bwana Kibaki. Labda wengi wetu hawakuelewa ni vipi aliweza kumuunga mkono. Kumbuka katika uchaguzi wa mwaka wa 2002, vigogo wale walikuwa wanagombea wawili walikuwa wametoka katika eneo la Mlima Kenya. Rais Kibaki na pia Bwana Uhuru akiwa ameteuliwa na chama cha KANU, baada ya kumulikwa na aliyekuwa rais kwa wakati ule, Bwana Daniel Moi ambaye alituacha majuzi. Tulipoingia katika mwaka wa 2013 mambo yalikuwa kinyume. Manake Uhuru ndiye aliyekuwa opposition leader, na tulitarajia opposition leader agombee tena akabiliane na Rais Kibaki, lakini kukawa na mazungumzo, badala ya kugombea akamuunga mkono, na hilo lilipelekea huyo opposition leader ambaye ni Uhuru kuingia katika Guinness Book of Records kama kiongozi wa upinzani ambaye wakati ulipofika uchaguzi hakusimama na kuomba kiti, ila alienda kumuunga mkono rais ambaye walikuwa wanashindana naye pale awali. Tulipoingia katika serikali ya bunge ya 10, tulipoingia katika bunge ya sio 10 ila 11, Uhuru aliweza kuteuliwa katika serikali ambayo tuliifahamu kama ya nusu mkate kuwa naibu wa waziri mkuu. Ilikuwa ni njia moja ya kumwandaa kuja kuwa rais. Tukikumbuka kwamba pale awali ndiye aliweza kushindana na Rais Mwai Kibaki, lakini badala ya kugombea akaamua kumuunga mkono, na alipomuunga mkono baada ya uchaguzi na machafuko, akapewa wadhifa wa kuwa naibu wa waziri mkuu, wadhifa ambao wengi walitarajia ungemwendea kiongozi wa chama cha na Kenya, Madam Martha Karua. Hivyo basi naona hata kiongozi atakayeingia mwaka wa 2012 kutakuwa na mkono wa rais ama mwelekeo utatolewa na rais. Na rais alisema wakati huo utakapofika tutashangaa sana. Kwa hivyo tuko mbali sana na kusema fulani ndiye atakayeungwa mkono. Bado tunasubiri huo mshangao.
Labda kidogo Bwana Benjamin tueleze kwamba uhusiano wa naibu wa rais William Ruto na Rais Uhuru Kenyatta umekuwa na tashwishi kidogo katika muhula huu wa pili. Labda tuelezee kwamba kuna uwezekano wa ama amejiandaa vipi kuhusiana na kuunga mkono na Rais Uhuru Kenyatta. Manake kumbuka kuna uwezekano anaweza kosa kumuunga mkono naibu wake William Ruto au pia anaweza kumuunga mkono.
Katika siasa hakuna adui ama permanent enemies, hao wote wanakuanga marafiki. Na once a friend, always a friend. And I want to believe kitambo tufike 2022, mimi najua kwamba kuna uwezekano mkubwa sana rais wetu kumuunga mkono naibu wa rais.
Labda tuzungumze tu kidogo tu kuhusu manifesto ya Mutua ambaye aliweza kuzindua hiyo jana.
Je, wewe uliweza kuona yepi kutokana na hiyo?
Venye gavana wetu ambaye tunamheshimu Mutua alisema jana, mimi naona utofauti mwingi sana. Kwa sababu kuna mambo ambayo ni ya ukweli, mambo ambayo inaweza kutokea ukweli na ingine si ya ukweli. Ni ya kufurahisha watu, kwa sababu kama alisema anaweza kupeana 500,000 kwa ambao wanaoa harusi. Kwanza hiyo pesa inatoka wapi? Hiyo pesa itarudishwa vipi? Hiyo pesa inapeanwa kivipi? Kwa sababu serikali haipei mtu pesa peke yake, inapeanga watu kwa kikundi, kama Uwezo Fund, kama Youth Fund. Lakini yeye kusema atapeana 500,000 to the new married couples, I want to believe that hiyo ni kuentice tu wananchi wa Kenya. Na ni vizuri pia tuongeange ukweli na tusemezange ukweli, ile mambo ambayo inawezekana.
Kabla sijasoma rafa zako mtazamaji, labda Bwana Fred unaweza kutueleza uliweza kuona yepi kutokana na manifesto hiyo?
Siasa ni ule uwezo wa kuwashawishi watu kimawazo ili labda wakaweza kukuunga mkono. Zile mbinu ambazo gavana wetu aliweza kutoa kama manifesto yake, kwangu mimi sikuona kama ako serious ama ataweza kwenda katika debe. Yeah.
Labda mtazamaji, niliweza kukueleza ututumia rafa fupi au kipenda SMS kupitia nambari ya 0782 705, na labda niweze kuwatendea haki ambao wameweza kutuma. Naona hapa wanasema hello Undugu TV, naitwa Nzioki kutoka Mavoko Mudhwani, nauliza Benjamin hivi alikuwa anaomba MCA huko Syokimau, what happened?
Nzioki, ni kujibu ni kuambia kwamba nilikuwa nikiomba kiti huko Mlolongo, lakini pia nimezaliwa ni Machakos. Mimi ni mzaliwa wa Machakos na naishi pia Machakos, na nikaona wananchi wa Machakos wanataka kupata mwelekeo mpya, na nikakuja huku ili niweze kuwapatia mwelekeo mpya.
Labda mwingine hapa naomba natumai kwamba Nzioki umeweza kupata jibu lako. Nikitafuta mwingine hapa, Naona watching Kipenga 2022 from Makadara Athi River, ambia ndugu Fred tuko na yeye hadi mwisho come 2022.
Asante. Asante.
Nafikiria huyu ni mmoja wa mashabiki wako.
Asante.
Labda tukutafute mwingine hapa na mwingine hapa anauliza, as the upcoming MCA of Athi River Township, how will you handle the issue of trading licenses since we know they hike anytime the county wishes to? Na ameweza kutuma rafa hiyo kupitia ama anaitwa Titus Makai, mfanyabiashara Athi River. Natumai kwamba anauliza
Swali nzuri sana Bwana Titus Makai.
Fred.
Wafanye biashara wa eneo la Athi River wamekuwa wakilia sababu mwaka kwenda ule mwingine license imekuwa ikipandishwa pasipo na sababu. Jambo la kwanza tunahitaji wafanyabiashara ama wale wanaolipia leseni katika mji wa Athi River kwanza waelimishwe ile leseni tunayoilipa umuhimu wake ni gani na ni nini tunatarajia baada ya kulipa ile leseni. Ilikuwa ni kinyume na matarajio yetu. Mwaka uliopita janga la corona lilipoingia, rais aliweza kusema kwa ajili ya hali ngumu za kimaisha makampuni yakafungwa. Hata sema watu wasilipe kodi za nyumba, lakini wapangaji waelewane na wenye nyumba jinsi watakuwa wanalipa kodi. Kinyume katika maleseni ni kwamba gavana wetu hilo hakulizingatia, alipandisha leseni, jambo ambalo limeghadhabisha sana wanabiashara wa eneo la Athi River. Hatutaweza kukubali leseni ziwe zinapandishwa pasipo na sababu na sababu ya kutosha, na lazima tuweze kujua ile leseni tunayoilipa itatufanyia kazi gani, sababu kama hakuna kazi tutakayofanyiwa na ile leseni, hata kwanza hakuna umuhimu wa kulipa ile leseni. Ni sharti tuelezewe tutakuwa tunafanyiwa kazi gani na hii leseni. Tulikuwa na mazungumzo ya faragani ama public participation katika ofisi ya chifu wetu Madam Cecilia mwaka jana. Tuliweza kufahamishwa kwamba ndio ni kweli leseni ziliweza kupandishwa na ni mswada ambao ulipitishwa katika bunge la kaunti yetu ya Machakos Kilichotukera ni kwamba tuna mwakilishi wetu ambaye yupo kwa sasa, japokuwa anaondoka baada ya miezi 9. Alikuwa wapi leseni zikipandishwa? Na itachukua muda gani ule mswada kurudishwa tena katika bunge na kurejeshwa ili wafanyikazi wa biashara wa Athi River walipe kile kiwango ambacho kinachostahili. Ukiangalia katika hizo leseni ambazo tunalipia ama wafanyabiashara wanalipia, kila mwaka kuna fee inaitwa registration fee. Umekuwa unafanya hii biashara huu mwaka, tukienda ule mwaka mwingine bado unaambiwa ulipie registration fee. Mimi naona hata registration fee ni fee ambayo ni ya kulipiwa ile biashara ambayo ni mpya inayofunguliwa. Tukiendelea na huo mfumo, lakini kwa imani baada ya miezi 9 tutaweza kukatisha, tutalemaza biashara katika mji wetu wa Athi River.
Kwa ajili ya muda labda tusome zingine mbili tatu. Mwingine hapa anasema naitwa Tabitha kutoka Ngong. Ile kitu naambia Fred, tuko tayari kuwa nyuma yake, lakini siasa ni siasa. Kalonzo naona akijiunga na UDA.
Kila mtu ako na uhuru wa kutoa maoni yake. Hayo ni maoni ya huyo mfuasi wangu na tuweze tukayapinga, lakini sio ile taswira kamili ya kitakachotendeka tunapoelekea mwaka wa 2022.
Labda kuna mwingine hapa anasema Wilson from Machakos congratulating Benjamin for the bold move. Indeed we need to change. We need change in Machakos and we are fully behind him. Labda wewe ni mfuasi wako mmoja anasema kwamba ako nyuma yako bumper to bumper.
Yeah.
Lakini kuna mwingine hapa ameweza kufuatilizia ile swali ambayo ameweza kuuliza na anajulikana kama Nzioki from Mavoko. Ameweza kufuatilizia na kusema we know Benjamin better, anakuja kama project ya Munyaka.
Wacha nimwambie Nzioki vizuri sana. Mimi nimesimama kama Benjamin bila kushawishiwa na mtu yoyote, kwa sababu nilikaa na wakaaji wa Machakos na nikasikia kilio chao, nikasikia wenye mambo inafanywa, na nikasema, tukakubaliana kwamba nikuje niweze kuwaletea utofauti wa kufanya mambo katika Machakos Town Constituency. Kwa hivyo Nzioki, mimi si project ya mtu yoyote, nimesimama kama Benjamin kuwania hiyo kiti ni kwa sababu hivi viti ni vya mtu yoyote ambaye angependa kusimama. Na nimesimama hili pia niwaambie wanayuthi ama wanalika wote ya kwamba ni muhimu na inawezekana kuongoza nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo Nzioki, jua kwamba mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitabadilisha Machakos Town Constituency 2022.
Asante sana na natumai kwamba umeweza kupata jibu lako. Labda tusome arafa mbili tatu, manake mwelekezi wangu ananielezea kwamba muda unatupa kisogo. Mambo ni Mika from West Bunyore 2022, Raila atapita kura. Asante sana kwa maoni yako. Watching Kipenga 2022 from Makadara Athi River, ambia ndugu Fred tuko na yeye mwisho kam 2022.
Asante.
Naonekana kwamba uko na mashabiki wanatuma arafa, na amefuatilizia na kusema he used to call me Barak Muluka. Sijui kama ni
Barak Mutua, ya jina lake kamili ni rafiki wa dhati, ni Barak Mutua.
yeah, ni sawa, yeah. Mwingine hapa anaweza kusema quite clear our able MCA, congratulations. Mwingine hapa amesema anatazama Undugu TV from Embu Thuku ni John, asante sana. Labda mwingine hapa ameweza kusema hello Undugu TV, kwanza nataka kumpongeza kiongozi Benjamin Maingi kwa kuamua kuleta mwelekeo mpya Machakos. Mweleze tuko nyuma yake hadi tutakapoona Machakos imepata mwendo mpya.
Asante.
Mwingine hapa ameweza kufuatilia kusema this is Peter Musimi, Benjamin tuko na wewe kwa hii safari, I know you are able to transform. Na mtazamaji, kwa ajili ya muda mtazamaji, nipatie ruhusa niweze kutamatisha Kipenga 2022. Niwashukuru wageni wetu leo Benjamin na Fred ambaye wameweza kukuletea na ambao tumeweza kujadili masuala chungu nzima ya siasa, ambapo tukielekea uchaguzi mkuu tarehe 9 mwezi Agosti mwaka ujao 2022. Mtazamaji, sina la ziada, naomba niondoke. Jina langu ni Dennis Mwendwa. Tupatane Jumatatu ijayo ambao nitakuwa na wageni wengine hapa ambao tutaweza kujadili swala nzima la siasa na tutaweza kuuliza maswali mbili tatu. Asante sana. Salia na Undugu TV.